Hakuna kama wewe Bwana, wewe tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, kwa neema yako, kwa huruma zako Bwana. Ishatayararahanderemosiata eyarabasianeremos. Asubuhi ya leo tunakupenda Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, tunalihimidi jina lako. Ibaramasietelebahandorobasiata. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
Honor you. We give you all the glory. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. I thank you, Master. I thank you. We shall end the year well. We shall end good health. None will be sickly. None will be weakly. In the name of Jesus Christ. I thank you for this thus declared and established. I pray for men and women. I pray for youth and children. Cover the blood of Jesus. They shall be protected and night. In the name of Jesus, our business shall do well. Whatever we engage to do, we shall prosper. In the name of Jesus, this day, I declare no power shall stand our way. I rebuke devil. You are not fit in Jesus' name. I pray every business of profit today. I pray, Lord God, and everyone in the house, Lord, today. It shows you in a mighty way. I declare everybody's highly favored. And I pray, King of Glory, for the size shall be great. Focus shall be great. Lord, I pray, draw many from all over. They shall float in a mighty way. We shall be blessed of you. Nine child shall be great. I pray for the diocese of the weak. They shall be great. And this is was I declare the Lord's maker and bless of the Lord. I worship and honor you. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Lamb of God. Oh, we thank you, King of Glory. Oh, Mashakati Kabadusa. You are the Lord, you never change. I thank you and I praise you, you are Lord, speak to us. We shall hear your voice. Holy Spirit of God, have your way. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe ya ushindi. Amen and amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Let's put our hands together. Amen. Na wewe umefika ni shujaa, jipigie makofi mazuri. Ongezea kupigia huyo shujaa karibu na wewe makofi. Na kwaya ni shujaa, wapigie makofi wa kimataifa. Na wewe pia ni wa kimataifa. Amen. Hallelujah. Naweza tukaketi vizuri, kae vizuri kama kondoo ambaye ako na mchungaji, na kama kondoo ambaye ya wakati mwingine nabii alimwambia Sauli, niliona Israeli wametawanyika kama kondoo ambao hawana mchungaji. Na alipoambiwa, alipopuuza, akafa. Au kwa lugha nyingine alikuwa anaambiwa. Psalm chapter 1, maandiko inasema, Blessed is the man who walks in the counsel, who walks not in the counsel of ungodly, nor stands on the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight in the law of the Lord, and in his law does he meditate day and night. And that shall be like a tree planted by the rivers of water, and that brings forth its fruits in its season. Its leaf also shall not wither, and whatever it does, it prosper. And God are not like so, but they are like chaff which the wind drives away. Therefore, ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of righteousness. For the Lord knows the ways of the righteous, but the way of ungodly shall be no more, or shall perish. Chapter 24 of Psalms, verse 1. The Lord is my... Sorry, chapter 24. The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas and established upon the floods. Who shall ascend into the hill of the Lord? Who shall stand in the holy place? He that has clean hands and pure heart, who has not lifted up his soul to vanity, nor sworn deceitfully. He shall receive the blessing from the Lord and righteousness From God of his salvation. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Huu ni mwezi wa kibali cha Bwana. Nilikuambia kila siku ukiamka jitabirie na ujinenee useme kibali, the favor of God is upon me. Tangaza I'm highly favored daily. Amen. Kuna mambo mawili nilikuambia ambao ni ya muhimu ama matatu, lakini naanza kukumbusha mawili leo. Kwamba kila siku, kila wakati ukiamka, ukimaliza kuomba ama ukiomba, tangaza, make declaration number one. Nikakwambia kila mara baada ya kumaliza maombi, you make prophetic declaration, kwa maana the spirit of prophecy is upon you. Na number two, nikakwambia kama utafanya declaration, ukimalizia maombi bila kufanya declaration huwa ni kama tu umemalizia ikiwa bado. Na kwa hivyo ni part of it. After ascending, then maandiko inasema you shall decree a matter after praying and shall be established for you. Then huu mwezi nikakwambia tangaza kwamba you are highly favored. Na kila mara ukiomba ukimalizia unatangaza, unajubilia mpaka iumbike kwa moyo wako, kwa maana ni mwezi wa kutembea na kibali cha Bwana. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati mwingine nikwambia kila siku shukuru Bwana mara nyingi, sababu moyo wa shukurani utakuwezesha kupokea hata zaidi kutoka kwa Bwana. Mara nyingi shetani atatuonyesha nini haijatendeka, lakini au ambao tukiangalia na ile imetendeka ni gani. Ukiangalia ile imetendeka unapuuza ile haijatendeka, ukiwa unajua hiyo ndio iko next kutendeka kwa maisha yako. Amen. Na kwa hivyo hapa maandiko inasema hivi kwamba hii dunia ambayo tuko si yetu, ni ya Bwana, na chochote ambayo its fulness thereof, ya ulimwengu wote, yale ambayo yamejaa hii dunia na wote ambao wanakaa ndani yake. Nafikiri mimi na wewe tuko hapo. Anasema wote ni wa Bwana. Anasema Bwana mwenyewe ndiye aliumba, he founded anasema maana ameiweka misingi yake juu ya bahari. Hii ulimwengu umewekewa misingi yake juu ya bahari. Hiyo si wa maandiko inasema he suspends the earth on nothing. Na juu ya mito ya maji iliyothibitishwa. Yaani imewekewa misingi mahali ambapo imepita ufahamu wa wanadamu jinsi inawezekana. Na anaendelea kusema, na kisha baada ya kutuelezea huu ulimwengu vile umeumbwa, mwandishi wa Zaburi anaendelea kutuambia then ni nani ataukwea mlima wa Bwana? Ni nani ambaye ataweza kutembea na Mungu huu mwenye uwezo wa kuweka misingi mahali ambapo watu hawawezi? Huu Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya yale wanadamu hawawezi. Na anasema ni mimi na wewe tutaweza kukwea, si malaika, ni wanadamu ambao wataweza kukwea mlima wa Bwana. Ni wanadamu ambao wameumbwa na image after the like and after the likeness of God, ambao Mungu amepewa uwezo wa kuendeleza kile amefanya. Na wale watu zaidi moso ni wewe ambaye umeokoka, ni wewe Bwana anatarajia udhihirishwe. Haleluya.
Amen.
Na anaendelea kusema kama tutadhihirishwa ama tutatembea na hizo baraka, kile ambacho anatupea mwelekeo hapo. Anasema ni yule ambaye ni mtakatifu. Anauliza, nani atakwea mlima wa Bwana? Nani ataingia atapanda atasimama katika patakatifu pake? Na anasema ni yule ambaye ana mikono misafi, yule ambaye ako na moyo msafi, yule ambaye hajainua nafsi yake kwa ubatili. Yaani ni mtu ambaye hajihusishi na mambo ambayo ni kazi ambayo ni chafu. Yule ambaye hajihusishi na unfair deal, that businesses. Sasa nikwambie kwa ushuhuda kana ingia in my spirit ndio nafurahia. Siku moja jua mimi nimejaribu mambo mengi. So I was doing a delivery. Na so nikapata huyu client akaniambia nataka majani. Alikuwa na pesa nyingi. Na so kwa ile hoteli alikuwa akaniambia nataka, mimi nikajua majani, okay. Nikaenda, unataka aina gani? So akielezea akaniambia ni bangi. Na akaniambia pesa si shida, we pesa yoyote. Na nimesota, nikafanya mahesabu ya haraka. Nikasema hapana. Nikamwambia hao siwezi nikawapata. Lakini angalia temptation vile zinakuja wakati Unakaa ni kana kwamba kila kitu, na nilikuwa nimesota. Nilikuwa nimesota na ningepata rahisi. Lakini nikakataa, nikajua huu ni mtego. Kwa sababu maandiko sasa hapo inatuambia hivi kwamba ni nani ambaye ataukwea mlima wa Bwana? Ni yule ambaye mikono yake ni misafi. Ni yule ambaye hajainua moyo wake kwa ubatili. Ni yule ambaye verse 3, who shall stand in his holy place? Hii mwenye mikono misafi, mwenye moyo ambao ni msafi, na yule ambaye hajainua nafsi yake kwa ubatili ama kwa udanganyifu wa mambo ya hila. Anasema huyu atapokea baraka kutoka kwa Mungu, na anasema the right and the righteousness from God of his salvation. Atapokea baraka kutoka kwa Bwana. Number 1, baraka, the blessing, ile msingo ambao ni uwezo ama ni ile ambayo inaleta material. Na huyo pia tunaambiwa atapokea pia the righteousness, haki kutoka kwa Mungu wa wokovu. Mambo mawili: mtu ambaye ni mikono misafi, mtu ambaye ni moyo msafi mbele za Bwana atapokea baraka kutoka kwa Mungu, kwa Bwana, na atapokea haki. Mambo mawili, baraka na haki kutoka kwa Mungu. Na tunaambiwa huyu ambaye atapokea hizo baraka na haki kutoka kwa Bwana si mwingine ni wewe. Na inasema anaendelea kutuelezea, ukirudi Zaburi chapter 1, inasema huyo mtu anakaa hivi, huyo ambaye atapokea baraka atakuwa amebarikiwa. Na tunaambiwa amebarikiwa mtu ambaye atembei kwa njia za watu ambao si wenye haki. Watu ambao si wenye haki watatembea njia zingine ambazo wewe kama mwenye haki utatembea. Watatembea kwa njia za mikato, wewe mwenye haki utatembea njia ndefu. Inaweza onekana kana kwamba they are making it, lakini wewe tembea kwa njia za haki na utamuona Bwana. Wanaweza wakatembea njia shortcut na ukaona kana kwamba unaonewa, but it is just for a point in time utamuona Bwana akiingilia kwa maisha yako. It is the price you pay kwa ajili ya kusimamia haki. Lakini Bwana akikunjilia majira yako, unawapita hata wale ambao walitumia njia za mkato. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja alisema any shortcut will cut someone short. Will cut someone, yeah, will cut someone short. Kwa hivyo inasema ni yule ambaye amebarikiwa, ni yule ambaye atembei kwa njia za wasio haki. Na anasema wala asimami kwa njia za wakosoaji. Wala aketi kwa vikao vya wale ambao ni wenye mizaha. Kuna watu ambao wanakosoa, atembei kwa njia za wale wanakosoa. Anatembea, unasikia mtu anakosoa. Watu sasa hivi wanapenda kukosoa ubiri sana kwa mitandao. Ukiona hizo vikao wewe jua mimi niko Psalm chapter 1, tembea, jiondoe pale. Na nasema hata kama ako na makosa, si wewe jiepushe, si wewe yule alimuita atamrekebisha. Amen. Hata kama ana makosa, si jukumu yako. Acha yule ambaye alimuita atamrekebisha, ama yule ambaye ako na high authority anaweza mrekebisha, amrekebishe. Hiyo itakuwa imekusaidia kujiingiza kwa dhambi ambayo husiki. You control your emotions. Tunajaribiwa kwa hisia. Unajua nilihubiriwa kwa PBG. Majaribu wakati mwingine yanakuja kwa temptation, shetani anakuchochea hisia zako, inakuingiza kwa dhambi. Lakini hizo zote pia tutashinda. Amen. So anaendelea kusema lakini huyo mtu kwamba sheria ya Bwana iko kwa moyo wake na kwamba anaitafakari mchana na usiku. Kwa hivyo wewe kama utaishi umebarikiwa, utajiepusha na uovu na utatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Sheria ya Bwana ni gani? Ni ile neno ambalo umehubiriwa, unaitafakari. Ni kile ambacho unahitaji, umetarajia Bwana. Unatafakari neno la Bwana linasemaje kuhusu hii jambo. Neno la Bwana linasemaje kuhusu biashara? Linasema kwamba ni Bwana ananipa uwezo wa kutengeza utajiri. Nikitoka Bwana hata Deuteronomy 8:18 ikatimia kwa maisha yangu. Ukitoka unatafakari neno la Bwana kwamba mimi Nikitoka nimebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, kazi ya mikono yangu. Usitoke tu mpendwa, na ukae pale useme, uanze kusema conspiracy. You start calling conspiracy what others call conspiracy. Mahali wengine wanasema ni kugumu, sema hapa mtamuona Bwana. Sema maji, sema hapa uwepo wa Bwana umejaa. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo wengine wanasema biashara, yetangaza kwamba nations are coming to my light. Tangaza wafalme wanakuja na watakuja kweli, sababu kuna mambo yanavutia mengine. Sasa nikuambie siri moja. Shetani atajaribu kuiba furaha yako, sababu akiiba furaha, kuna mambo huwa yanavutiwa tu na furaha, when you are joyful. Na so wakati umesikia uko unafurahia, shetani atajua your spirit huwa kuna kitu inaona ahead. Na so sababu roho iko na macho na inaona, wakati mwingine sababu uko na furaha ama umeona kitu tu ime trigger the joy, then your spirit is seeing something. Na so devil will try to block that kwa kuleta mishale ambayo ni ya kukuvunja moyo. Nimekuja kuwa na ufahamu na mapema. Hata zikija zuia zote, ona kile ambacho roho yako inaona na utafikia hatima yako kwa urahisi. Amen.
Amen.
Na so anasema huyu mtu ambaye ana meditate ama anatafakari neno la Bwana. Kwa hivyo siri ya ushindi mkubwa, siri ya kuinuliwa na kupokea na kutembea kwa baraka za Bwana ni kutafakari neno la Bwana mchana na usiku. Ukitafakari vile neno linasema, ukiona hali ambayo inakaa kama ni mlima, anza kutafakari neno linasemaje kuhusu milima. Nasema milima inayeyuka mbele za Bwana. Hey, inasema milima itakuwa tambarare mbele yangu mimi Zerubabeli.
Amen.
Inasema mlima mkubwa nikiwaambia toka ukapandika kwa bahari Indian Ocean, itatoka. Na kwa hivyo unaanza kuaddress the mountain vile ambavyo Bwana anakupea. Kama unataka kuihamisha, unaihamisha kwa sababu uko na imani. Kama unataka iwe tambarare kama Zerubabel, unainenea declaration. Hallelujah.
Amen.
Kama unataka uiambie kama huyu nani, huyu mwimbaji yeyuke mbele za Bwana, kama inayeyuka. Hallelujah. Lakini ukuwe na neno la Bwana, sababu hiyo ndio silaha yako. Imagine tu ameenda kwa vita bila silaha. Kwa hivyo ni vizuri neno la Bwana, sababu ni upanga, is an offensive, ni weapon ya kuattack. Ikae ndani yako kwa wingi. Ukiona hali, anza kuuliza neno la Bwana, hii hali ni silaha gani ya neno la Bwana? Ni neno la Bwana linasemaje? Na ukiendea na neno la Bwana itatii. Maandiko inasema ni kama it's like an hammer, it crushes to powder. Hata yale mambo mazito inayazianga zianga, inayakatakata into pieces. Kwa hivyo neno la Bwana una meditate, unaitafakari mchana na usiku. Baada ya kuitafakari mchana na usiku, anasema hivi, it shall be like a tree planted by the rivers of water. Anafananishwa na mti ambao umepandwa kati ya mito yenye maji. Na anasema uzao matunda yake kwa majira yake, ambao huo mti unazaa uzao wake kwa matunda yake, wala jani lake alinyauki. Aha. Na kila atendalo linafanikiwa. Kwa hivyo huyu mtu ni wewe. Maandiko yanasema the tree of righteousness is the tree of righteousness is life. Nasema he who is so is wise. So inasema hivi kwamba huyu mtu ambaye ana meditate neno la Bwana mchana na usiku atafananishwa na mti ambao umepandwa kando ya mto wenye maji. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Neno la Bwana linafananishwa na maji, ama unasikia at the scent of water, kwa harufu ya maji, hata kama mti umekatwa utachipuka tena. Na kwa hivyo neno la Bwana linafananishwa na maji, sababu maji ni uzima. Haleluya. Ulisikia maji uzima ni neno la Bwana ama Yesu. Na kwa hivyo pia bread of life. Na kwa hivyo neno la Bwana linafananishwa na maji. Ndio Mungu anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na ikija mambo inabariki, anasema hivyo ndivyo neno lake. Kwa hivyo inakuonyesha vile inafananishwa na mvua. Mvua ni maji, nafikiri tuko pamoja pale. Na kwa hivyo anasema huyu mtu ambaye mti ambao umepandwa kando ya mto wenye maji Haukauki na majani yake hayakauki, na unazaa matunda yake kwa wakati, haichelewi kuzaa sababu uko kwa kando ya maji. Na kwa hivyo anasema ule ambaye ana meditate neno la Bwana mchana na usiku ni kama huo mti, yaani hiyo maji yaani amepandika kwa mtu wenye maji. Kwa hivyo atazaa matunda yake kwa wakati na jani lake halitanyauka. Yaani wewe hutanyauka, mradi tu na meditate na kutafakari neno la Bwana, hautanyauka, hautakaukiwa, hautaimba vile wengine wanaimba. Katikati ya mambo mengi utasema nitamuona Bwana. Amen. Siri ama shida kubwa, we are bankrupt ama devoid of enough word in our lives, in our hearts. Tunapata mpendwa ana neno kwa moyo wake, ana meditate. Kwa hivyo shetani anamletea kitu ya kumeditate. Usikubali kupewa assignment na shetani ya kumeditate which is ungodly. Nimekwambia point kubwa sana, sema amen. Kila mara ukiona ni kana kwamba mambo yanakule, fikiria, je, hii ni assignment nimesukumiwa na shetani kimpango? Kama si ya Mungu, iondoe kwa moyo wako haraka, sababu shetani ako na tendency ya kuisukuma kweli, na anaisukumanga kwa jinsi ambayo hata wewe huwezi ukaamini. Na kwa hivyo we must be vigilant. Lazima tukue hodari, tujue kwamba mambo mengi yenye yanakuja kama si ya Mungu tunaya avoid. Then we meditate the word. As you meditate, hii neno nitafungua milango ambayo haujawahi fikiria. Hii neno la Bwana litakufanya utembee kwa ushindi ambao wewe mwenyewe uwezo wako huwezi, sababu as you meditate inaleta uwezo ambao unavutia kile ambacho unahitaji. How do you meditate the word? Number one, ile meditation ambayo unajua. Number two, ile ya kufikiria na kuanza kutafakari, je, inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Number two, as you say the word, kumeditate ni kupitia kusoma ama kuisoma. Afadhali kuwa hiyo simu yako ambayo uko na maandiko, kama andiko hujui vizuri, Google, kisha uisome, uisome, uisome mpaka izalike kwa moyo wako. Kama inawezekana, ukiomba unamwambia Bwana, for you, O Lord, you made me glad. Una confess the word mpaka inazalika, inakuwa part and parcel of you. Amen. So hiyo as you confess, that is meditation. Ukisema and God is able, unasema si kusema kutoka kwa nini kwa mababa, ni kutoka ukiona hiyo hali yako na una meditate, oh, God is able. Unasema hali iko hivi, God is able. Na ukisema mambo yako hivi, kila mtu anaona imefika mwisho, unamwambia and God is able. Na unaenda ukiamini God is able. Amen. As you do that, utaona Mungu anafungua njia. Kila mara, acha nikumalizia hapa. Kila mara ukipatana na mambo ambayo ni milima, mwimbaji mmoja alisema akikutana na milima kwa njia zake anaangalia mlima ambao ni mtakatifu wa Bwana. Na mimi nakwambia hata ukikutana na hali inakaa mlima, tazamia mlima ambao ni mkubwa, ule ambao umeinuliwa zaidi. Haleluya. Na kwa hivyo wakati umeutazamia ule mlima, ile ingine inayeyuka, inakupea njia. Inakupea njia. The word of God, meditation itakupea kuona ushindi hata mahali ambapo kunakaa kuna ushindi. Acha nimalizie maandiko nasema atafananishwa mtu ambao uzao, na anasema wale ambao si wenye haki hawakai hivyo, sababu wanakaa kama makapi ambao yanaondolewa na upepo. Anasema hawa hawatasimama kwa hukumu, wenye dhambi hawatasimama kwa hukumu, wala hawatasimama kwa njia za haki. Yaani watapita. Ukisikia ni kama makapi, yaani wanapeperushwa kwa haraka, wametokea leo na kesho hawako. Lakini wale wenye haki, ukisikia anazaa matunda kwa wakati, hiyo ni consistency. Ukisikia maana ni kama makapi, amepita hayuko tena, ameinuka, amepotea, utamsikia tena. Lakini mwenye haki ako na consistency result, amestand, amesimama, amethibitika. Na kuombea Bwana akakuthibitishe kwa kile unafanya, akakuthibitishe in life, huo uko thabiti, you last. Ni baraka ya kubwa, kila mtu athibitike kwa kile anafanya, lakini asifanye leo na kesho hayuko.
Kudhibitika ndio muhimu. Nacha nikwambie siri, inaanza ukidhibitika kwa magoti, hata kwa mambo mengine utadhibitika. Acha niweke vizuri. Ukidhibitika kwa maombi kila siku, unaanzisha siku yako na mwelekeo mzuri. Consistency. Ukija hapa upewe mtu uanze kukata, unakata mara mbili, unaenda kesho iko. Kabla muda si muda utapata huu mtu umeanguka. Kwa hivyo kila mara ukiombea jambo, ukiombea tena, huwa inaendelea kuyeyuka. At one point utapata haiko tena. Amen. Acha nipeane mfano mzuri. Ukija na nyundo hapa, ungonge ukuta mara tatu na uende. Kabla hatujamaliza miezi kadhaa utauangusha huo ukuta. Kama utafanya consistent. Hivyo ndivyo ilivyo in the realm of the spirit. As you pray for something, something happens. Ukiombea jambo, ukipiga jambo, limepigika. At the end utatafuta kile ambacho ulipiga, upate kumbe kilimalizika. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unitie mafuta mabichi, kibali chako kiwe juu ya maisha yangu, ukanisaidie na kuniwezesha kutafakari neno lako mchana na usiku, nami nikawa kama mti uliopandwa kando ya mito yenye maji, ambao haunyauki. Sitanyauka huu mwezi wa 11, Disemba sitanyauka. Nitaona baraka za Bwana kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru, tukuka na uinuliwe, bariki kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri, fungu la 10 tayarisha. Kama unalipa na M-Pesa 991070, account to Air Nyali West. Inue sadaka mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini, bali Bwana ukatutendee makuu haya majira kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la 10 special seed utaleta na Bwana atakubariki. Tuko na Grace Hour hapa leo na pia tuko na focus. Naomba Bwana atatuwezesha sisi wote tusikose focus. I know God has something for us. Na pia unaweza uka text kama ni kiongozi, text your groups, ambie tuko na focus wasikose. Na pia you can also text friends. Let's be one another's keeper, our brother's keeper. Na Bwana atakubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kila mmoja ambaye amekuwa kwa nyumba yako ukambariki siku ya leo, tukatembea kwa ushindi wa ajabu. Malaika wa ulinzi akatulinde tukitoka nje, ametulinde tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia jirani now. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.